Yo Bondo. Sasa unaona hii msimu vile imekuwa. Hii ni msimu ya Christmas. Na hii msimu ya Christmas watu wanafaa wajienjoy.
Enyewe. Jienjoy.
Ona vile tumekuja hapo Bondo kwa Namulanda hapa. Kila mtu anafaa aserereke tu aenjoy tu. Hata wamama kama wakikuja na watoto kukunywa wakunywa, tupe
Kabisa hadi
Wakukunywa.
watoto kwa njia.
kabisa hivyo tu. Hadi
Sasa wewe unaona Christmas hii tumeserereka bado tunaendelea.
Wewe pia tulia.
Mpaka tuvuke mwaka mpya.
hadi kesho. Hadi kesho kutwa.
Eh? Hadi tuvuke mwaka mpya. Eh?
Lazima tujienjoy.
Lazima tujienjoy hii Christmas bwana. Nawe mama, nimewapata tu mmekaa. Mama huyu aleti kitu.
Hata pia mimi nashangaa.
Na tumeita pombe kitambo bwana. Wewe mama, Namulanda. Namulanda.
Wewe fanya haraka bwana.
Ai. Kwani wewe
Na hii
Mlikuwa mmeitisha pombe gani?
umedhani tumekuja hapa kukaa? Ile Chrome.
Walete, walete, si tutumingi changa, tunataka ile pombe yenye imeidhinishwa na serikali.
Namulanda. Huyu pia ni kama ashalewa, sijui ni anatangulia.
hii wewe fanya haraka bwana.
Wewe uzi, yaani pombe yako hii ni ya maneno ama nini?
Najua saa hii ni msimu wa Christmas.
Oh, nilikuwa masikio.
Masikio kama umezeeka, tafuta wasichana uweke kwa hii baa.
Waweka hapo, waanza
Kama unatangulia.
Hii baa inakaa na wamama, ona manywele ni white wanatuzia pombe. Wewe kana ka Pombe
Aya, mwache kelele, mko kwa boma yangu.
Unakunywa kwanza ndio tuuzie ama?
mweka hii yote pesa ngapi?
Hii yote 2500.
Eh. Weka hapa hata ikiwa milioni 1, sisi tunafanyanga pesa bana.
Eka.
Eh, shika basi kikombe.
watu wa pesa.
Na utafute
Hata wapi hao wanataka kukunywa pombe.
Naenda ukae chini bwana.
wasichana wa kutuuzia, eh?
Eh?
Mimi mama watu wezi ni mwagia, wacha mimi mwenyewe ni mwage.
Kuja ukaa hapa.
Eh, mwaga tu.
Ayo.
Bwana, wacha niwaambie nani Ubondo. Bwana, mimi nilipigia bibi shopping. Bibi saa yako tu hata saa hii mashavu zimefura.
Hata hawezi ulizia ati chakula hakuna.
Ai, gunia ya mahindi, bandili ya unga.
Sasa ni kama sayana nakula tu chapati
Ah,
Hadi mimi huwa
akienda.
eh?
natamani nipate tu bwana mwenye anaweza nifanyia shopping, yani kila kitu iko kwa nyumba. Yani
Tulia kwa pombe. Kwa pombe hapo ndipo utapata mabwana.
sasa ni
Wa kanisa wale wafanyi. Sisi walevi ndio tunajua kutunza mabibi.
Oh. Sasa hata pia wewe onjako mama.
Onjesha mtoto akunywe pombe. Mama sasa eh?
Na usilewe bwana.
Mimi nilitoka nyumbani sijui lini, sijairudi.
Na hii Christmas, kwanza
Ah, mimi
Nimekunywa pombe.
Christmas ni sherehe.
hata saa hii natoka kwangu. Natoka kwangu bibi anapika machapati manini.
Hey, umepanga bibi yako bwana.
Hmm? Eh?
Eh.
Ah, mimi Christmas vile juzi juzi nilinunulia bibi.
Eh. Na hivyo kweli bibi anakupigianga kelele kweli?
Eh.
Yaani mtoto anaona pombe kama maji.
Mimi naye nyumbani hata sikuacha anything.
Ah, watoto wa Ruto pia ni hatari.
Nilitoka tu hivyo.
Hmm?
Nyumbani nilitoka tu hivyo mimi. Hata wajui niko wapi.
Ah.
Wewe unajua nimekutafuta tangu siku gani? Eh?
Ngoja bibi yangu, ngoja, ngoja.
Yaani mimi nakutafuta na unakuja huku kulewa, si ndio?
Obiba tumesema
Huyu ni nani mwenye mnakaa na umekaa naye? Huyu ni nani mwenye umekaa naye?
Ngoja kwanza ni explain.
Eh? Huyu ni nani mwenye umekaa naye?
Nisolindakho mbele, sungojee kwanza huyu akwambie.
Hmm? Kwani ni siku gani? Unajua nilikutoka nyumbani siku gani?
Kwani amemaliza wiki?
Obiba tumesema bibi umemfanyia shopping kila kitu.
Kwani ilikuwa uongo ama ilikuwa nini?
Kumbe watu wengine kwanza tena kulipa pesa ya pombe na nani atakulipa?
Jameni. Na hajalipa.
Ai bwana, sisi tuende.
Hebu mwamuke.
Bwana, baki hapa.
Sasa hii pombe yangu mimi yani mimi nimeenda loss. Mimi nishaenda loss. Haki. Haki mimi nimeenda loss. Eh? Sasa nitampataje ndiye anilipe hiyo pesa yangu? Na pombe ya siku hizi au mtu akulipi.
Guys, natumai mnatufuatilia pande zote Kenya, Uganda, Tanzania na Mashariki. Hii imekuwa tu ni burudisho, bali sio burudisho tu, bali pia ni fundisho kwa jamii na watoto wanaokuja. Katika msimu huu wa Krismasi, usile sana ama usinywe sana ukasahau familia yako. Jua kwamba familia inakuhitaji na watoto wanakuhitaji. Fika pale Ombima Skits, subscribe, watch video na uburudike kwa sanaa zinapokuja, maana ni kuelimisha. Katika kiburudisho tunakuwa tunaelimishana na tunasonga hatua. Ama ni vipi na Widi?
Ni hivyo.
Yeah.
Kwa hivyo hata kama we ni mama katika jamii ama katika nyumba yako, usimruhusu mme wako katika huu msimu wa Krismasi akatoka nje. Akae nyumbani naye pia akaweze kuburudika pamoja na familia.
Yeah. Kwa hivyo Ombima, usikunywe sana ukasahau familia yako.
Oza oza.
Nimeona mke wako alikuwa anakupeleka mbio, lakini ni hali pia ya kutetea hali ya ndoa yake.
Eh.
Kwa hivyo linda boma lako, tunapokaribia kuvuka mwaka mpya, tuvuke salama, si ndio hivyo?
Salama. Pamoja.
Big up. Subscribe to Ombima Skits. May God bless you. Thank you.